Kusudi ambalo kaliweka, ni swala la kulivumbua. Na utalivumbuaje? Ni siku utakaoamua kutembea naye, kumwabudu katika roho na kweli. Ni kwa sababu ni katika kumwabudu ndipo Mungu anakupa tafsiri ya maisha kwako ni nini, sababu ya yeye kukupa uzima wake hapa duniani ni nini, ili uyaishi, na katika kuyaishi kwako unatimiza lile kusudi. Kuna mtu mwingine uhai wa Kristo ukiingia ndani yake anasimamia haki kwenye eneo fulani, anahusika kupitisha majibu sahihi kwenye eneo fulani, iwe ni hospitali, iwe ni shuleni, iwe ni popote. Uwepo wake huyo mtu kuwepo hapo, ili mradi uhai wa Mungu upo ndani yake, unatimiza kusudi la Mungu alipo. Kwa kuna watu ni walimu, lakini ni walimu katika roho. Kuna watu ni madaktari, lakini madaktari katika roho. Wote na kusudi ni kusimama kushikilia maiki. Inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye ndoa, kwenye watoto, wote, kila mtu kwa engo yake. Kuna kusudi limeingia pindi uhai wa Kristo ulipoingia ndani yako, ambao unakuhakikishia kutimiza mapenzi yake duniani, kisha uzima.